Gilly Bonny Online TV.
Halo?
Halo kiongozi.
Ndio.
Pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana, karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kiongozi, mimi naitwa Sylvester Nyenza, napiga simu kutoka Iringa hapa.
Ndio. Naomba uongeze sauti tafadhali.
Naitwa Sylvester Nyenza, napiga simu kutoka Iringa.
Ndio. Nikusikie, karibu sana.
Asante kiongozi. Bwana, mimi ni comrade kindakindaki katika mkoa huu wa Iringa, lakini sasa tumekutana na changamoto kubwa sana baada ya uchaguzi mkuu kuisha.
Ndio. Ndio. Aha.
Inaonekana hapa sisi makomrade tumeshinda uchaguzi, lakini kuna hawa wenzetu hawa vyama pinzani wanatutishia sana amani ya maisha yetu,
Ndio. Aha.
wanataka kutupiga, wengine wamefikia hatua mpaka wanataka watuue kabisa. Kwa hiyo hii hali sio nzuri kabisa katika mkoa wetu wa Iringa, na mbaya zaidi wamemtishia mpaka kutaka kumuua mneki wetu ndugu Asas. Kwa hiyo sasa hii hali sio nzuri kiongozi.
Ah.
Kwa hiyo sasa tunakuomba kiongozi, kwa kadri utakavyoweza uweze kulisimamia wewe pamoja na serikali na hata chama kwa ujumla wake, mliingilie kati hili swala.
Haya, asante sana. Asante sana. Baki kwenye line, baki kwenye line.
Sawa kiongozi.
Unajua unaposema Iringa sisi kidogo hata nywele zinasisimka kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, wanafunzi wako vyuo na vyuo vikuu. Utakumbuka wakati wa uchaguzi mkuu alikuwa amekwenda Njombe kwenye kampeni, alitekwa na alikatizwa maisha yake, aliuawa kikatili kabisa. Sasa habari kama hizi zinakuja tena kwamba uchaguzi umekwisha, tuna sasa tunafanya maendeleo, na sasa zinakuja jumbe za vitisho kama hizi, na simu hii nimeipata sasa. Jambo hili halikubaliki. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumeumizwa. Kule Songwe vile vile mwana CCM mmoja hivyo hivyo kwa mtindo kama huu wakati wa uchaguzi amepigwa na kupotezewa maisha yake. Sidhani baada ya uchaguzi wa kidemokrasia na mzuri kama hivi na mambo yote yako sawa sawa, tunapaswa kuwa tunataka kuweka rehani maisha ya Watanzania wenzetu. Hili halikubaliki, na kwa sababu ni jambo la kiusalama, mmejaribu kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama,
Tumetoa taarifa lakini tunaona kama hazifanyii kazi vizuri, ndio maana tukaamua tupige simu hapa sasa tuone unaweza kutusaidiaje ndugu kiongozi.
na ndugu Asas ni mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ni sehemu ya watu 167 wanaotoa uongozi wa jumla kwa serikali zote mbili hapa Tanzania chini ya halmashauri kuu katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ni jambo la kiulinzi na usalama, ninamtafuta Inspekta Jenerali wa Polisi Kamanda Simon Sirro atusaidie jambo hili. Naomba ubaki kwenye line.
Sawa kiongozi, nipo kwenye line.
Haya, IGP anapiga simu.
Hello.
Kamanda IGP, pole na hongera kwa majukumu.
Asante na we pole kwa kazi.
Nakushukuru sana, samahani na kusumbua, muda umekwenda.
Hapana, ilikuwa mahala network shida kidogo, tuendelee.
Asante sana. Sasa Kamanda IGP, tupo kwenye kipindi cha Papo kwa Papo, tuko live Channel 10 na kwenye mitandao ya kijamii. Ni kipindi wananchi wanaleta changamoto na kero zao na sisi tunazifikisha kwenye serikali.
Ndio, ndio,
Tumepata simu kutoka kwa mwananchi kutoka Iringa mjini kwamba baada ya uchaguzi umekwisha na maisha yanaendelea kama kawaida, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipokea vitisho na vingine ni vitisho vya kuhatarisha maisha yao na uhai wao, na mojawapo ni mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Iringa pale mkoa.
ndio, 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 ndio.
Nikasema hili ni kujulishe, ni kuombe ulichukue, ulifuatilie, kwa sababu sisi tayari tulishaumia pale na mauaji yalifanyika Njombe, kijana kutoka Iringa, lakini kule Songwe kwa unyeti wake, nikaona nikufikishie hilo.
Nikushukuru sana ndugu yangu Polepole, na bahati nzuri tulikuwa tumepata intel ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo follow up inafanyika ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia, kubaini na kupambana na hao watu ambao tumeshamaliza uchaguzi lakini bado wana mambo ambayo ni ya hovyo hovyo.
Ndio.
Lakini niombe sana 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 wale wanaotishiwa, pamoja na ufuatiliaji tunaofanya, wanaotishiwa ni vizuri wakaripoti taarifa hiyo vituo vya polisi tuweze kuchukua hatua.
Ndio. Sawa sawa.
Otherwise, nashukuru sana sana kwa kutupa hiyo taarifa.
Asante sana kiongozi, na kushukuru sana.
Asante, nikutakie usiku mwema. Asante sana.
Na wewe pia.
Asante.
Asante sana. Yule alikuwa kamanda IGP kwa ndugu zetu wa kule Iringa ambao baada ya uchaguzi umekwisha watu wamekuwa wakitishiwa, matishio dhidi ya uhai wao. Najua wamechukua hatua na inawezekana likawa jambo limekwenda kidogo polepole hivi kama jina langu, lakini sasa tumempata kamanda IGP na kauli yake mmeisikia, na niendelee kusisitiza tuwe makini, lakini sasa jeshi la polisi katika uongozi wake wa juu wamepata jambo hili. Sisi kama chama tunaendelea kufuatilia na tayari kupitia kipindi hiki mtendaji wetu mkuu ndugu yetu Bashiru Ali amelipata jambo hili, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu halikadhalika. Niendelee kusisitiza baada ya uchaguzi tufanye kazi. Wale watu ambao wanaanza kuleta mambo ya sintofahamu kwa kweli hawana nafasi. Sisi tuna kazi moja tu, kuleta maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Endelee kuwatia moyo wana CCM na wananchi wote wenye dhamira njema kule mkoa wa Iringa, muendelee kuchapa kazi, tuko pamoja na tunaendelea kufuatilia ulinzi na usalama, lakini na kuwaletea maendeleo katika mkoa wa Iringa. Asante sana. Sasa naomba tupokee simu nyingine. Halo, naongea na nani? Karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Napiga simu kutoka wapi? Halo,
Naongea na Gerard Magili.
naomba uongeze sauti tafadhali.
Naongea na Gerard Magili
Unapiga simu kutoka wapi? Nikusikilize tafadhali.
kutoka wilaya ya Mbinga, kata ya Mkako.
Wilaya ya Mbinga. Ehe, una jambo gani?
Shida yangu ni kwamba sisi pale kipindi cha uchaguzi nimepata usumbufu sana na vyama vya upinzani kwa sababu ya serikali kutokutekeleza maagizo yao.
Ehe, naomba uongeze sauti tafadhali.
Yaani tumepata shida ya uchaguzi kutokufuatilia maagizo ya serikali.
Halo?
Sasa kulikuwa na umeme, wanashangaa umeme umeenda sehemu za kilomita 20, umeshindwa kwenda kijiji cha kutoka Mkako kuja Liale kilomita 2.5.
Ndio. Ndio. Sasa kwa amani kuhusu umeme, tayari tumelifanyia kazi jambo hili. Serikali imekwisha kutoa kauli ya kwamba kuanzia tarehe 5 Januari mpaka tarehe 5 Februari wakandarasi wote wa umeme watakuwa wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali nchi nzima kuendelea kuhakikisha ya kwamba awamu ya kukamilisha vijiji zaidi ya 2000, takribani 2000 inakamilika kuanzia mwezi huu wa Januari Februari. Kwa ninaomba tuendelee kuwa wastahimilivu, tufuatilie ifikapo mwishoni mwa mwezi Januari, kama haujaona wakandarasi mbalimbali wakileta nguzo na kusambaza umeme na kulipa ni 27,000 tu maeneo ya pembezoni, utujulishe tena kwenye kipindi hiki na tutachukua hatua. Haya, asante sana. Nafikiri ameupata ujumbe ndugu yangu huyu, ameshapotea kwenye line, naenda kwenye msikilizaji mwingine. Halo, naongea na nani? Karibu sana kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea kutoka Karatu.
Ninaongea na nani? Nikusikilize tafadhali.
Bwana Humphrey, naongea kutoka Karatu.
Ndio,
Naitwa Ramadhani Shabani.
nikusikilize, karibu.
Bwana Humphrey, bwana, mimi tatizo langu kubwa ni kwamba nilifanya kazi hospitali ya Naibara Kansai.
Hospitali ya Naibara Kansai. Ehe,
Basi baada ya kufanya kazi hospitali ya Naibara Kansai,
ndio.
matokeo yake pesa sijalipwa, ambapo mimi ni fundi wa ujenzi, nilipelekwa kama fundi wa kujenga chemba,
Aha.
na aliopewa ile kazi ilikuwa iko chini ya injinia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.